Mtazamaji unayetufuatilia kwenye makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo nimeweza kupata baraka ya kuja kusali nje kidogo ya mji wa Arusha, na hapa nimesali kwenye kanisa ambalo linaitwa Calvary, na hapa niko na mchungaji ambaye ni kiongozi wa kanisa hili. Tutakwenda kumsikiliza, tuangalie ni jinsi gani ambavyo alianzia mbali na mpaka amefika hapa ambapo ameweza kutengeneza waumini wengi, ameweza kuwajengea imani waumini wake, na wameweza sasa kumsikiliza, wanaendelea kuongezeka kuja kwenye ibada. Mchungaji, habari za kwako? Nimefurahi sana ibada yetu ya leo, tumeweza kupata ibada nzuri sana. Hebu tuambie majina yako na ulianzaje kanisa hili mpaka umeweza kuanza lini?
Okay, basi majina mimi naitwa Joel Matayo, ni mchungaji wa kanisa la Calvary. Mwaka 2016 Mungu alizungumza na mimi nilikuwa nafanya huduma ya mchungaji msaidizi kwenye makanisa yetu ya Calvary. Lakini 2017 Mungu akazungumza na mimi tena. 2018 ndipo nilipochukua sasa hatua ya kuja kufungua huduma huku. Nilikuja huku sikuwa na kiwanja, lakini Mungu akawa amenipa mpendwa mmoja wa eneo hili ambao nilifika na kumuomba eneo. Na baada nilipofika na kumuomba eneo, kwa kweli aliweza kunipa eneo sehemu ya eka moja. Alinipa bure, na baada aliponipa nilichukua hatua sasa ya kuanza kujenga kwa mabanzi. Na baadaye nikawa nimefanya semina, ambayo nilifanya semina kwa muda wa siku 21, na baada nilipomaliza semina siku 21 nikafanikiwa kuwapata watu 36, nikawa nimewabatiza. Na nilipowabatiza wale watu tukaendelea tukawachagua viongozi katikati yao. Lakini kwa kadri tulivyoendelea ndivyo Mungu alivyoendelea kutuzidisha. Na tulipokuwa kwenye hili jumba mnaloliona sasa hapa, ikabidi tukasema ili Mungu aweze kutuona lazima tutumie nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo tukajichanga wenyewe hapa kanisani, na baadaye tukaja tukaanza jengo jipya ambalo limefika hapa. Mpaka mahali tulipofika ni Mungu. Hatukupata pesa yote kutoka nje. Fedha za ujenzi hii imefanyika na hawa watu mnaowaona mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tulimuona kwa kila hatua akifanya na akitupigania. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ndipo tulivyoanza na ndipo tulivyofikia.
Oh, nakushukuru sana mchungaji. Mimi ninaomba kwa wale ambao mnatuangalia, mnaoona kanisa hili ambapo limefikia, tunaomba kwa chochote kidogo mlichonacho muweze kumsaidia ili aweze kuinuka kuendelea, kwa sababu leo tumesali kwenye kanisa hili ambalo mnaliona hapo, na humo ndani kuna joto kwa sababu limewekwa manailon na hakuna hewa. Kwa hiyo ninaamini hili kanisa ambalo wanaendelea nalo likiisha watakuwa wamepiga hatua kubwa sana. Mchungaji, ile eneo linaitwa nini?
Ile eneo linaitwa Endebess.
Endebess. Ni katikati ya wapi na wapi?
Endebess. Mpakani mwa Arumeru na Simanjiro. Si tuko mpakani kabisa pembeni.
Ah, okay.
Ndio.
Na okay, hiki ni kijiji gani?
Kijiji cha Endebess.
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 Tunawashukuru sana na tunaomba wale ambao wote waliosikia sauti hii, waliona hiki chochote, sadaka yako kidogo tu ambayo ulionayo unaweza ukatoa na ikasaidia kwa nafasi kubwa sana kwenye kanisa hili. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya kutoka Arusha, nje kabisa ya mji Endebess, kwenye kanisa la Kanani. Tunaambiwa walitoroka wakaenda wapi? Kanani. Walikimbilia wapi? Kanani. Kama ulianza na watu 8 na leo na watu 80, unahitaji baraka na pongezi kubwa sana. Shukrani nyingi, Mungu awabariki. Jipigeni makofi kwa kweli. Asanteni sana. Hiyo ni zawadi kubwa sana nimeondoka nayo leo. Nimefurahi sana.
Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora slash Nitetee tu au nifobuild.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.